Hii ni Mtoro TV.
Hawa ni baadhi ya ndugu zetu ambao ndio wamekushafika katika viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete kwa ajili ya maadhimisho ya Maridhiano Day. Tunaye ndugu yetu huyo hapa. Habari za asubuhi.
Salama za kuamka.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Christina John Tunya.
Christina, leo ni siku ya maadhimisho ya Maridhiano Day. Wewe unatarajia nini?
Matarajio yangu mimi kuona maridhiano ikisonga mbele.
Na hasa unajua kitu gani ambacho kinaenda kujadiliwa huko ndani?
Kinachoendelea kujadiliwa sijajua mpaka tutakapoingia.
Mpaka utakapoingia. Labda kwa mfano mtu anakutokea sasa hivi hapo alafu anakwambia wewe ndo utakuwa mwenyekiti wa Maridhiano Day. Nini unataka kifanyike?
Ninachotaka kifanyike, maridhiano ifahamike Dodoma nzima.
Na nini kamati ya maridhiano ifanye?
Kamati ya maridhiano ifanye, endelee kutatua migogoro kwa wananchi.
Asante sana. Okay. Za asubuhi mama.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Magdalena Joseph Kakingo.
Magdalena Joseph, naona leo umekuwa ndo wa awali kufika katika maeneo ya Jakaya Mrisho Kikwete.
Kufika hapa? Nimefika mara nyingi sana kwa sababu mimi nilikuwa ofisi za serikalini. Kwa hiyo hapa nimefika sana.
Sawa. Na katika maadhimio haya ya Maridhiano Day, hii ni mara yako ya ngapi kuweza kuattend?
Kwa hapa kwa kuingia humu ndani kwa ajili ya maridhiano ni mara yangu ya kwanza, lakini huko naona ni muda tumesimama kama miaka miwili hivi. Kwa leo ndio tumeambiwa tuje huko.
Okay. Labda wewe unataka nini kifanyike kuhusiana na ili adhimisho? Yaani unataka nini kifanyike kuhusiana na haya Maridhiano Day? Yaani nini unakitaka?
Kwa kweli mimi binafsi napenda mambo mengi yafanyike. Kwa sababu ukiangalia maridhiano ni kitu ambacho watu wanatakiwa kwanza wakae kwa amani.
Ndio.
Wakae kwa upendo.
Ndio.
Waelewane. Mtaa kwa mtaa au nyumba kwa nyumba. Ndio maana ya maridhiano. Kuridhiana ina maana kwamba ni kitu ninachoongea mimi na huyu aongee hicho hicho na kila mtu aongee hilo, halafu tufike mahali tuwe na maridhiano kwa mpate mwafaka na mridhi na tulizie. Ndio ninachopenda mimi. Kuliko mimi naongea mama, mwingine anaongea baba, mwingine anaongea baba, mwingine anaongea mtoto. Maridhiano ni kitu ambacho tu wote tunaongea kitu hiki kimoja. Ndio.
Mimi nikushukuru sana mama.
Asante sana.
Bado tuko na watu ambao wanafurika kwa wingi ndani ya Jakaya Mrisho Kikwete. Tunaye ndugu yetu huyu hapa. Habari za asubuhi.
Nzuri tu mama, habari za leo?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Grace Martini Kihaka.
Grace, leo ni siku ya maadhimisho ya Maridhiano Day na wanasema huwa wanaifanya kila inapotimu tarehe 3 mwezi wa 3. Wewe tayari umekwisha shiriki katika mkutano hii mara ngapi?
Leo mara ya pili.
Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza kulikuwa na kitu gani ambacho kilikuwa kinajadiliwa katika mkutano kama huu maadhimisho?
Kilikuwa ni kujadiliana kuhusu upendo, amani na uvumilivu.
Na toka kilivyojadiliwa hicho kitu unaona kimefanya kazi?
Kimefanya kazi, ndio.
Upendo na uvumilivu na kupendana, kushirikiana kupo.
Ndio, na amani.
Unatarajia nini?
Natarajia amani izidi kutawala na upendo ili watu tuishi kwa amani katika Tanzania yetu na ulimwengu mzima, kwa binadamu wote tuwe na amani na upendo na utulivu.
Mimi nimesikia leo kubwa kitakachokuwa kinazungumziwa ni kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Wewe unashauri, una lipi la kuzungumza?
Nililo nalo la kuzungumza ni kwamba kwa kweli tunaomba tu idumu hiyo amani ili huo ukatili usiwepo. Tuishi na amani.
Asante sana. Habari za asubuhi mchungaji.
Salama tu, habari za leo?
Salama. Ni mchungaji wa kanisa?
Mimi ni mchungaji wa kanisa Anglikana, natoka Diocese ya Mpwapwa.
Sawa sawa. Unaitwa nani?
Naitwa mchungaji Amos Zakayo.
Mchungaji Amos Zakayo, toka hii kamati iundwe ya maridhiano na shughuli kama hizi za kuadhimisha Maridhiano Day, wewe unaona ni kitu gani kimefanyika toka mambo haya yaanze? Yaani kuna any differences kabla ya kamati kuundwa na mpaka sasa kamati ilivyoundwa?
Ndio, kuna mambo mengi sana ambayo yamefanyika kutokana na hizi kamati za maridhiano.
Kwa sababu ni zamani ziliitwa kamati za amani ambazo zilishughulika kutafuta amani kwa njia ya mazungumzo na hasa kutatua changamoto mbalimbali zinazotokeza katikati ya jamii, ziwe za kidini ama za kijamii, kwa njia ya maridhiano. Sasa zilipotengenezwa kuwa kamati ya maridhiano, imesaidia pakubwa kupatanisha jamii kwa njia ya mazungumzo badala ya kutumia labda nguvu, vyombo vya dola na kadhalika. Kwa hiyo kamati ya maridhiano ina kazi kubwa sana na ni ya msingi sana na muhimu, kwa sababu yenyewe inatumia kuzungumza zaidi kuliko kutumia nguvu.
Wewe ni mmoja kati ya wajumbe ndani ya kamati ya maridhiano.
Ndio, mimi ni mjumbe kamati ya maridhiano kwa wilaya ya Mpwapwa. Ndio.
Tutarajie nini kuhusiana na haya maswala haya ya ukatili, mauaji, lakini haya mambo ya ushoga ambayo yamekithiri kwa sana hapa Tanzania?
Ndio, sisi kama kamati ya maridhiano tunaona kwamba tuna jukumu la kusema, ni sauti ya jamii, kama ambavyo tunaamini kwamba nchi yetu haina dini lakini watu wake wana dini. Na bahati nzuri katika kamati ya maridhiano wamo na viongozi wa kimila ambao sisi sote kama Tanzania tunasimama kinyume na mambo yasiyo maadili ya nchi. Kwa hiyo tunaisimamia jamii kwa kuelimisha na kuitazamisha serikali juu ya namna ambavyo inatakiwa ione baadhi ya mambo na mila zisizo za kwetu, zisizo utamaduni wa dini zetu, kuyakataa na kuyapinga vikali.
Nikushukuru sana, asante. Asante. Okay. Hapa tunaye kiongozi wa mila. Kama tunavyofahamu, kamati ya maridhiano ni kujumuisha ni watu ambao ni Waislamu, Wakristo, lakini pia viongozi wa mila. Hapa tunao viongozi wa mila. Habarini za asubuhi.
Salama salama.
Vipi hali zenu?
Tunamshukuru Mungu.
Viongozi, nyinyi mkiwa kama wanakamati wa maridhiano ambaye leo ndio siku ambayo tunaiadhimisha, nyinyi mnatuambia nini ikiwa kama nyinyi ni viongozi wa kimila?
Labda kwa hilo nisiwe msemaji mimi, naye kiongozi wetu wa Umoja wa Machifu Tanzania, yeye ndo anaweza akalisemea hili.
Yeah. Habari za asubuhi chief.
Salama salama. Jina naitwa Isaac Alexongo Meijo, mwenyeji kutoka mkoa wa Arusha, kiongozi mkuu jamii ya Masai.
Ndio. Sawa sawa.
Tunaita kwa lugha ya Kimasai Olaiguanani, ndio maana yake chifu. Tumekuja kwenye sherehe Jumuiya ya Maridhiano. Hii ni taasisi ambayo imeanzishwa nchini mwetu ikiunganisha madini zetu Waislamu na Wakristo na mila zetu. Lengo ni kuhakikisha tunatokomeza masuala ya unyanyasaji, lakini pia ni kuhimiza masuala ya maendeleo na kuunga mkono uzalendo wa nchi yetu na kutambua uhuru wetu ambayo ina umri wa miaka 60 bila mashaka kwa amani.
Wow. Short and clear. Asante sana chief. Salamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za asubuhi.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Salama kabisa.
Naam.
Naona hai hai unakuja kushiriki katika maadhimisho ya siku ya maridhiano ya tarehe 3 leo.
Naam, leo ndio siku yetu na sisi wana maridhiano. Kwa hiyo leo ni siku yetu, siku ya maridhiano day. Kwa hiyo lazima tuje tuhudhurie, tuiombee nchi, tuombee na viongozi wetu wa nchi ili nchi iwe na amani kabisa.
Sawa sawa, ikiwa wewe ni mwanakamati katika kamati hii ya maridhiano, labda una kipi cha kutujuza sisi wananchi juu ya hili?
Kwa kifupi ni kwamba mimi naweza nikasema kitu kimoja tu. Nchi yetu kidogo naona inakwenda katika hali nzuri na pia vile kidogo mmomonyoko wa maadili kidogo umepungua. Kwa hiyo leo ni siku ambayo tunaweza tukawapa watu habari ya kuhusu mmomonyoko wa maadili huu.
Na kuhusiana haya masuala mazima ya ushoga ambao ni ugonjwa kuu sasa hivi hapa Tanzania, wewe unalizungumzia vipi kama mwanakamati wa maridhiano?
Asante, hili jambo si zuri kinchi na si zuri kidini vile vile, na sisi kama watu wa dini tunalipiga vita pia vile vile, kwa sababu kila kitu unachokiona katika ambacho Mwenyezi Mungu hakipendi basi lazima mtu mkikemee, na sisi ni jukumu letu kukemea jambo kama hili ili watu wajue kwamba hili jambo si zuri kwa Mwenyezi Mungu.
Na jina lako?
Naitwa Sheikh Ali Mwachaka.
Karibu sana. Bui.
Salama, hali yako?
Salama, alhamdulillah. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rehema Mvunye.
Rehema Mvunye. Naona umefika katika viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete kwa ajili ya maadhimisho ya siku hii hapa ya leo ya maridhiano.
Ndiyo, mimi ni mtunza hazina wa kata ya Kipawa, wilaya ya Ilala, Dar es Salaam.
Mashallah, ndani ya kamati ya maridhiano.
Naam.
Nimefurahi kwanza kukutana na mwanamama ambaye pia yuko katika kamati ya maridhiano. Labda mama, wewe ikiwa ni mwanamama na ni mwanamke, unalisemea vipi hili suala zima la unyanyasaji wa kikatili wa kijinsia ya wakina mama, watoto na wanawake?
Mimi ni swala ninalisemea kila siku na namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kwenye haya tunaendea ya jamii sasa ya pamoja. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tukishirikiana ili tupate nguvu ya kuyakemea. Kwanza unyanyasaji wa kijinsia ni jambo ambalo hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakulipenda. Haitoshi, hakuna dini yoyote inaruhusu unyanyasaji wa kijinsia, hasa kwa mwanamke, mtoto, hata kwa wanaume pia. Wapo sasa hivi wanawake wanaonyanyasa wanaume. Kwa hiyo swala la kijinsia sasa hivi haliangalii ni upande gani tu mmoja, kwa sababu wako wanaume sasa hizi wananyanyasika kwa waume zao, kwa wake zao, ni unyanyasaji wa kijinsia. Na wake wanawake ndio zaidi sasa hivi wananyanyasika, wanafikia wanaume hata kuchukua mishahara ya wanawake zao wanaofanya kazi na kufanya kwamba inakuwa ni mali yao, pia ni unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana sasa hizi tunataka tuvikemee, ushoga, watu kusagana wenyewe kwa wenyewe, wanawake kwa wanawake, kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Hivi ni vitu vyote tunataka tuvisemee. Kwa hiyo kwa kutokana na kongamano hili nafikiri tutakuwa na jibu moja na kauli moja na kauli mbiu moja kwamba unyanyasaji wa kijinsia uwe ni haramu na upigwe marufuku kwa jamii nzima na dunia nzima kwa ujumla.
Na kwa bahati nzuri iliyoje tumekutana pia na Sheikh Jalala. Hebu tumsikilize naye baada ya kuwepo kule ndani na kusikiliza mjadala wote, ana lipi la kutuongezea katika yale. Salamu alaikum Sheikh.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Tabani la kusemwa kwenye mkutano huu mkubwa wa maridhiano ambao ni mkutano unakusanya viongozi wa dini ya Kiislamu, unakusanya mashehe, unakusanya walimu, unakusanya maimamu wa misikiti, lakini unakusanya vile vile viongozi wa dini tofauti. Ndugu zetu wa Kristo wapo hapa, lakini vile vile wasiokuwa wa Kristo, mahindosi, lakini vile vile viongozi wa makabila ya viongozi wa kimila vile vile tumewaona wapo kwenye kikao. Mimi niseme kikao hiki ni muhimu kwa mambo yafuatayo. Ni muhimu mkusanyiko kama huu kwanza kwa kuleta ule umoja wa kitaifa ambao ni kitu kikubwa, ambao mimi niseme ni tunu muhimu. Watu wanaoishi kwenye taifa moja, watu wanaoishi kwenye nchi moja, kukaa mahala pamoja, wakala chakula sehemu moja, wakazungumza neno moja, hili ni jambo la kuungwa mkono. Lakini jambo la pili, uwepo wa viongozi tofauti wa dini, uwepo wa viongozi wa kimila, wa watu wa aina tofauti, ni ishara kubwa ya kwamba watu hawa wanaishi kwa amani. Ni ishara tosha kwamba nchi yao ni nchi ya amani. Na kwa kweli kuishi kwa amani, kuishi kwa upendo, kuishi kwa mshikamano, hivi ndivyo maelekezo ya dini ya Uislamu. Hivi ndivyo maelekezo ya dini zote zinavyohimiza watu waishi kwa namna hii. Kwa hivyo mimi naona kikao kilichofanyika leo siku ya Maridhiano Day ni kikao muhimu mno cha kutoa salamu na kuzidi kutia mkazo umuhimu wa umoja wa kitaifa, umuhimu wa umoja wa Waislamu, lakini umuhimu vile vile wa kuienzi amani, wa kuenzi mshikamano katika taifa letu. Lakini vile vile ni ishara kubwa ambayo tunaipeleka kwa serikali kwamba sisi viongozi wa dini tuliokusanyika hapa tuko pamoja na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kumsaidia kwenye kueneza amani ya nchi, kwenye kueneza mshikamano wa nchi, kwenye kueneza utulivu wa nchi ambayo kwa kweli ndiyo chachu ya maendeleo, chachu ya kufanya ibada na chachu ya kila jambo. Kwa hiyo niwapongeze waandalizi wa kikao hiki na niwapongeze kwa kweli kwa kazi nzuri walioifanya. Asanteni sana.
Hii ni Mtoro TV.